Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ule mchezo wa robo fainali wa kombe la CRDB Sport Federation Cup ama kombe la FA kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo siku ya leo kutakuwa na mchezo wa robo fainali, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam wakiwa wenyeji katika uwanja wa Azam Complex wakipepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba ni kwamba unachezwa siku ya leo ya Mei Mosi 2024 majira ya saa 2:30 usiku, ambapo Yanga wenyewe wanakwambia wanalitaka ili kombe, kwa hiyo watahakikisha wanakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona maandalizi kwa vikosi vyote tayari yamekamilika, na ikumbukwe historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga sambamba na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United wamewahi kukutana mara moja tu, tena ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, ambapo Tabora walifungwa bao 1-0. Ikumbukwe Yanga kwa sasa wanakwenda kukutana na Tabora United katika mchezo wa mzunguko wa robo fainali kombe la CRDB ama FA Cup, ambapo wakitoka hapa watakuja kukutana tena katika mechi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga na Tabora United wanakwenda kukutana, Yanga wakiamini kwamba wanao nafasi kubwa ya kuweza kuifunga klabu ya soka ya Tabora United. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri kuelekea katika mchezo huu, basi fahamu kama wewe ni mshabiki wa Yanga na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kumfunga Tabora United na kutinga nusu fainali michuano mikubwa ya kombe la CRDB Sport Federation Cup kwa mwaka 2023 2024, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi, kwa sababu utakachokitamka wewe basi Mwenyezi Mungu atakwenda kukiandika ndani ya mchezo huu. Kwa hiyo tuambie katika comment section unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi sambamba na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kuthibitisha katika mchezo huu wameweza kupata pigo kubwa, kwa sababu watakwenda kumkosa nyota wake ambaye ni tegemeo katika kikosi cha kwanza. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Pacome Theodo Zouzoua. Sote tunafahamu ubora wa Pacome Zouzoua, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri na mambo makubwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, lakini kwa mujibu wa rais wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Engineer Hersi Said ameweza kusema kwamba Pacome Theodo Zouzoua ni mchezaji ambaye amepata majeraha. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club watakwenda kumkosa katika mchezo wake dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, na kuna taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu amefungiwa na FIFA na astahili kutumika msimu, lakini taarifa hizo kwa mujibu wa rais wa Yanga si za kweli, bali mchezaji huyu ana vibali vyote vya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kinachomweka nje ni kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo ule ambao Yanga walicheza dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo tunaona katika mchezo wa Tabora United Pacome Theodo Zouzoua bado atakwenda kukosekana, kwa sababu hata kupitia kocha wa Yanga katika press conference ambayo aliweza kufanya kabla ya mchezo huu aliweza kufunguka na kusema kwamba Pacome atakwenda kukosekana kwa sababu ya majeraha ambayo kwa upande mwingine yeye mwenyewe yamemweka mdomo wazi, kwa sababu alitegemea mchezaji huyo kurejea mapema katika kikosi cha Yanga. Lakini habari njema ni kwamba mchezaji huyu tayari ameanza kuonekana huko gym akiwa na wachezaji wenzake kwa ajili ya kujiweka fiti. Huenda katika mechi zijazo za Yanga Pacome Theodo Zouzoua akaonekana. Tuambie eneo la comment kukosekana kwa Pacome katika eneo la namba 10. Je, ni mchezaji gani aanze siku ya leo? Tuambie katika comment section na tutakuja kuyasoma maoni yako.